Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Uncle G. Bwana, kipindi ni Simamia Tamu kama ilivyo kawaida, lakini leo bwana tutakuwa na dereva ambaye alimaarufu kama Daladala ambaye anapatikana hapa Kabanga. Tutataka kujua mengi zaidi kuhusiana labda na kazi yake, ameanza vipi, ipoje. Tunajua sasa hivi kwenye upande wa usafiri ambao unatumia mafuta na nini umepanda vipi kwa upande wake, yote tutapata kuyafahamu lakini kwanza nitapata kidogo ya lift alafu taelewana. Uncle G nitakuwa naye mwanzo mwisho. Okay, ndo kama hivi naelekea kwenye usafiri wa daladala. Bro, mambo vipi kwanza?
Fresh.
Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Herman Sempa.
Oya, nataka unipeleke kidogo hapo nipate kidogo kuzunguka zunguka. Shingapi?
Unaweza kunipatia 1000.
Buku au sio?
Buku.
Poa mwanangu, tupande.
Fresh.
Kwa unapanda hapa hapa au nasubiri kwa usafiri uko wapi ndo?
Yaani nataka ile pale.
Ah, twenzetu basi. Uncle G, twenzetu.
Twende
Ngwana dandie ba.
Tayari bro.
Twende kaka. Tayari. Ndo kama hivi bwana, raha, daladala raha sana. Yes, mtazamaji wa Simamia TV, kama nilipokuambia nipo na daladala hapa na alijitambulisha, lakini nataka kumjua zaidi. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, kwanza nimeenjoy kidogo usafiri nimeona kumbe ni mzuri kabisa. Unaitwa nani kwa majina?
Mimi jina langu maarufu naitwa Herman Sempa.
Elman Sempa. Elman?
Herman Sempa.
Okay, ni mkazi wa wapi?
Kijiji cha Kabanga.
Kabanga.
Ndio.
Umezaliwa hapa hapa?
Hapa hapa.
Hivi hii kazi inaitwaje kwanza? Maana mimi ni
Yetu hii yani inaitwa daladala. Kwa jina maarufu yani nyingine unaweza kusema yani ni bodaboda.
boda boda.
Kama usafiri wa pikipiki.
Okay, kwa sasa hivi tumeona na kwenye pikipiki na magari mafuta yamepanda bei, usafiri pia umepanda bei. Kwa upande wenu vipi nyinyi daladala wa hizi baiskeli?
Yani kwa upande wetu sisi yani tunapata abiria yani kidogo kidogo. Na bado hapa tunaona pikipiki zimeshakuwa nyingi. Na sisi yani tukipata kazi tunafanya hiyo hiyo, unaona? Hayo yani pikipiki zimeshakuwa nyingi hapa Kabanga.
Kwa pikipiki zimekuwa kama zimewazibia riziki fulani.
Yani sana.
Okay, labda mimi nataka kujua na mtazamaji pia na mimi natamani kufahamu labda kazi hii ya daladala ulianza mwaka gani?
Yani kama miaka 5.
Miaka 5 iliyopita.
Ndio.
Labda faida gani ambayo umeipata kupitia daladala?
Daladala yani mimi faida niliyopata mimi nimenunua kiwanja na sio nijenge.
Kiwanja unasubiria ujenge.
Ndio.
Okay, labda kwa upande wa elimu yako ipoje?
Elimu yangu inatosha, ni elimu yangu ndio hii hii.
Yaani umepiga mpaka chuo labda O level
Mimi yani kusoma kwangu mimi nilishia la 7.
la 7.
Ndio.
Lakini haukuona labda nisikate tamaa ukaingia kwenye daladala. Kwanza daladala yako ya kwanza ilikuwaje? Ulipata wapi?
Mimi mara ya kwanza yani nilivyomaliza shule hiyo la 7 nilijishughulisha kuuza karanga. Nilivyouza karanga nikatoka nikanunua baskeli nikaingia Ramini. Niliingia Ramini baskeli ya kwanza wakainibia, nikakomaa tena nikanunua hii hapa.
Kupitia karanga. Karanga hizo karanga zina aina gani ambazo zimekupa mtaji wa kununua baiskeli?
Zile karanga ndogo ndogo zile za huko nani Munzani huko.
Ambazo unauza una 100 100 50 50.
Kijiko 100, kirasi 500.
Hivi zina faida mpaka umenunua baiskeli?
Mimi ninunua baskeli kwa ajili ya karanga.
Kuna watu unajua wanadharau kazi, vijana wamesoma, wamefanyaje, wakiangalia elimu yake anaona kazi anachagua, lakini kumbe kazi ni kazi.
Yaani kazi ni kazi, huwezi kuchagua kazi.
Okay, labda kwa kabla ya kuanza na karanga na kupata baiskeli ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi huwa najishughulisha na vitu vya kulima.
Kulima.
Ndio.
So kwa sasa ulimi?
Sasa hivi yani kama napata hela na wapa wafanyakazi tu wanaenda kunilimia. Mimi naendelea kutafuta hela yao.
Na hiyo yote ni kutokana na pesa unaipata kupitia hii daladala.
Ndio hivyo.
Unamwambia nini sasa kijana ambaye labda amemaliza 7, form 4, chuo, ambaye anaona kwamba anachagua kazi kwamba kutokana na elimu yangu au mimi kijana sharobalo sitaki kufanya kazi fulani, unamwambia nini?
Mimi namshauri tu yani akomae na hii daladala yetu hii. Na yeye atakuja kupata maisha baadaye.
Kwamba mtaji sasa mtu akitaka kuingia kwenye daladala anatakiwa awe na nini na nini?
Kimtoa kwenye daladala.
Ili awe amiliki daladala kama wewe, anatakiwa atumie mbinu gani ili apate ya kwake?
Yaani mbuni ya kutumia, yani ni kujishughulisha na vitu vya biashara. Alafu yani hivyo vitu vya biashara uvipie hata mwaka miezi 5, uangalie faida iko wapi.
Hivi kwenye hii daladala una huku Ngara kuna milima sana.
Sana.
Kabanga. Vipi kwa mteja ambaye umempata umempakia huku kwenye daladala yako? Ukifika kwenye mlima unafanya nini?
Yaani mimi kwenye mlima kama tumeshaelewana, hakuna cha kushuka. Nakomaa hivyo hivyo.
Kwenye mlima unanyonga naye.
Sishuki. Yaani naendelea kunyonga naye.
Kuna vilima vikubwa lakini.
Mimi napasua yote. Mimi nishazoea.
Okay, kuna watu walikuwa wanasema kwamba watu wa daladala kama ulivyosema nyinyi mnakosa abiria. Anasema labda ni kwa sababu kwenye vilima au baadhi ya sehemu yani unashindwa kumpitisha vile mpaka umwambie shuka hapo mimi niende, ndio maana wanakimbilia kwenye bodaboda. Wewe uone ndio sababu?
Sababu sio milima, sababu sema ni pipi imeshakuwa nyingi hapa Kabanga.
Hivi hii daladala yako ina miaka mingapi?
Hii kama miaka 4.
Yeah. 4.
Ndio.
Afu chombo bado kabisa. Kengele inapigwaje?
Yaani kengele yani ishaiseti na inajiiliza yenyewe.
Wewe ni kama unawatisha watu njiani kwamba kila muda wanakuwa wanakupisha.
Hamna, sio kuwatisha.
Sasa malizia labda kwa maneno ya kumwambia mtazamaji ambaye anakufuatilia kupitia Simamia TV hususan vijana, kwenye unawaambia kitu gani?
Mimi naona wasimamia TV yani mko fresh. Mnachukua habari za watu mnazisambaza.
Unatukubali?
Sana.
Una simu kubwa?
Mimi simu yani kwa nayo ashainiibia.
Smart, yani smart, simu ya touch.
Nilikuwa na ile Tecno ile kubwa ile F55 ile.
Wameiba.
Aishaiba.
Lakini ulikuwa unatuangalia Simamia TV.
Sana.
Sasa hivi unafanya mchakato gani ili upate kutuona tena?
Yaani sasa hivi nataka nijiandae nitafute hela ninunue nyingine tena.
Kuona tukubali kabisa Simamia TV.
Mimi nawakubali sana.
Ni kipindi gani ambacho ulikuwa unakifuatilia?
Yaani mimi nilikuwa napenda kuangalia hivi vitu vya Simamia TV, mimi nilikuwa napenda kuviangalia kabisa.
Okay, mimi nikushukuru lakini malizia kwa majina yako.
Sawa sawa. Mimi naitwa Herman Sempa.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kabanga.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, huyu alikuwa ni Elemani, kama alijitambulisha hapa ni bodaboda kama unavyoona. Lakini tunaona kuna bodaboda amepita hapa mwingine, huyu bodaboda anatumia mafuta, lakini huyu ni bodaboda ambayo msingi miguu. Ametoa maelezo mengi kuhusiana na kazi yake alivyoifanya, alivyoanza, lakini karanga, kupitia karanga akamiliki chombo yake, au sio? Mimi ni Mwafrika, nyuma kamera ipo Uncle G, kipindi ni Simamia Tamu. Ngoja tuendelee kula utamu. Uncle G hapa atakuwa nyuma ya kamera anahakikisha anaona kabisa Mwafrika anavyopata raha. Twenzetu bro.